Ndugu waandishi wa habari, nimewaita siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024 kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na tukio la ajali mbaya iliyojitokeza katika mkoa wetu majira ya alfajiri siku ya leo. Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kumtafuta mtu ambaye anaitwa Shedrack Swai. Huyu ana umri wa miaka 35, mkazi wa Arusha na ni dereva wa basi lenye namba za usajili namba T 458 DYD aina ya Yutong Bus, mali ya kampuni ya mabasi ya Asante Rabi, ambayo inafanya safari zake kutoka mkoa wa Mwanza kuelekea jijini Arusha. Dereva huyu anatafutwa kwa kosa la kuendesha gari kwa uzembe na kushindwa kuchukua tahadhari na kusababisha ajali iliyosababisha vifo pamoja na majeruhi. Ni kwamba ajali hiyo imetokea siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 10 alfajiri katika barabara ya Mwanza kuelekea Shinyanga, eneo la kijiji cha Ngudama, tarafa ya Usagara, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, ambapo gari lenye namba za usajili namba T 458 DYD kampuni ya Asante Rabi ambayo ilikuwa ikitokea Mwanza kuelekea Arusha. Basi hilo lilikuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Shedrack Swai, lilihama upande wake na kugongana na gari lenye namba za usajili namba T 281 EFG aina ya Yutong Bus mali ya kampuni ya Nyehunge Bus Services iliyokuwa ikitokea Morogoro kuelekea Mwanza na kusababisha vifo vya watu 8, ambapo kati ya watu 8 waliofariki, 5 walifariki kwenye eneo la ajali pale pale kwenye eneo la ajali, na 3 walifariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. Majeruhi 17 walifikishwa katika hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa matibabu zaidi. Kati yao au majeruhi 17, 10 walipatiwa matibabu na kuruhusiwa, na majeruhi wengine 7 waliobaki walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa matibabu zaidi. Na taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa hospitali ni kwamba hali zao zinaendelea vizuri na wanaendelea kupata matibabu kutoka kwa madaktari wetu. Waliofariki katika ajali hiyo 4 wameweza kutambuliwa, ambao majina yao, wa kwanza anaitwa Zamda Darius, huyu ana umri wa miaka 30, mkazi wa Usagara katika mkoa wa Mwanza. Wa pili ni Jacob Elius, miaka 43, mkazi wa Chibe, Shinyanga. Wa tatu ni Goodluck Mshana, miaka 18. Mwingine ni wanne ni Edward Lazaro, miaka 20, mkazi wa Shirati mkoani Mara. Hao ndio ambao wameweza kutambuliwa. Miili ya watu wengine 4 bado haijatambuliwa. Maiti zote zimehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Misungwi kwa ajili ya uchunguzi. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Majina yao ni Dorcas Joseph, huyu ana umri wa miaka 38, mkazi wa Mkuyuni. Shija Kazori, miaka 41, huyu mkazi wa Mabatini. Margaret Adson, miaka 31, huyu ni mkazi wa Meko. Isaac Daudi, miaka 28. Watano ni Amani Andrew, miaka 27, mkazi wa Bugalika.
Silvia Sita, miaka 28, mkazi wa Mkuyuni. Janet Matias, miaka 26, huyu ni mkazi wa Geita. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva aliyekuwa akiendesha gari lenye namba za usajili T 458 DYD ambayo ni mali ya kampuni ya Asante Rabi. Alipojaribu kulipita gari lilokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari, na sehemu hiyo ilikuwa hairuhusiwi kuyapita magari mengine, ilikuwa na katazo. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaomba wananchi ambao walikuwa na ndugu, jamaa na marafiki ambao pengine walisafiri kwa kutumia hayo mabasi siku ya leo asubuhi kufika katika hospitali ya wilaya Misungwi kwa ajili ya kutambua miili ambayo nimesema bado haijatambuliwa. Aidha, kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa madereva wote kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuzuilika endapo madereva na watumiaji wengine wa barabara watazingatia sheria za usalama barabarani. Kuhusu dereva aliyekimbia, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kumsaka popote pale alipo ili aweze kuchukuliwa hatua za sheria. Hawa watu wote waliopoteza maisha walikuwa ni abiria katika basi la Asante Rabi ambalo kama nilivyosema ndio dereva ambaye anatafutwa kwa ajili ya kusababisha, kwa sababu ya kusababisha ajali hiyo kwa njia ya kuendesha gari kwa uzembe. Lakini dereva wa basi la Nyehunge ambayo kwa linatoka Morogoro kuelekea Mwanza, yeye ni kati ya majeruhi ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo limetokea leo asubuhi. Lakini sambamba na hayo, jeshi la polisi tunachukua nafasi hii pamoja na ajali hii kuwapongeza sana wananchi wa eneo hilo la Usagara kwa msaada mkubwa waliotoa wa kulinda mali za watu na kutoa msaada. Lakini tunawapongeza sana madaktari na manesi na madereva walikuwa wakiendesha magari ya ambulance waliofika haraka kwa ajili ya kuokoa uhai wa watu ambao walikuwa wanahitaji huduma hiyo. Kipekee nawapongeza madaktari wa hospitali ya Misungwi na Bugando kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea nayo katika kuokoa maisha ya majeruhi hayo.